Me Vicky Intelligent, na today niko na mgeni hapa, as you can see her, atajiintroduce. But with kabla tuendelee, msisahau kulike, kusubscribe kwa hii channel yetu. Ni channel mpya na mkinisupport I will appreciate na nawapenda sana. So topic yetu ya leo it's about vile sahi kuko kila mtu anaona, si eti ni vitu zimejificha, si unaona? Yani sahi, yani like our kids wamebadilika, wanataka kukaa life yao venye wanataka. And na sisi kama wazazi, kama sasa sisi wenye tulizaa mapema, watoto wetu wamegrow na hatuna hiyo nguvu ya kuwakataza vitu zingine. So kuna hii issue imetokea ya wasichana kupendana kiwasichana na wanaume kupendana kiwanaume, unaona? Yani lesbianism na gayism, unaona? So nilikuwa nataka kuuliza mwenzangu hapa, yeye ako na ka experience kidogo, anaweza tuelezea yeye kama mzazi akaweza pata mtoto wake ameingia kwa hiyo kitu, ama anaonaje hawa watoto wenye wanaingia kwa hiyo kitu? Labda wengine waliingia wakiwa wadogo, wengine wanakuja wanachukua hii kitu juu juu. Anaweza tuambiaje?
Hello guys, naitwa Joy na nina furaha kuwa join katika hii channel ya rafiki yangu, na ni topic nzuri ambayo ameweza kuja nayo kuongelea kuhusu watoto wetu. Cha kwanza, Biblia inatufunza kwamba tuonyeshe watoto njia na wataifuata na wasije wakatoka katika hiyo njia hata wakati wanakuwa. Kitu cha kwanza, kuna mahali maybe sisi kama wazazi pande zingine tuna fail kwa sababu tumekuwa na harakati ya kutafuta sana mpaka tunakosa wakati wa kuongea na watoto wetu. So ni vizuri mzazi ukiwa pale nyumbani, kando na hii mambo ya kutafuta, tunatenga wakati wa kujua mambo ya watoto wetu, kwa sababu ukichunguza watoto wengi, hii maneno wengine wanachukulia kutoka kwa marafiki. Na sasa ukiwa wewe mzazi umeweka acha hilo pengo la kuongelesha mtoto wako, umeacha mtu mwingine aingie katika hilo pengo, atamfunza yale mambo wewe hupendi. Cha pili ni kwamba hawa watoto tuwafanye wakuwe karibu na sisi, wakuwe marafiki zetu. Ndiyo mtoto akiwa rafiki yako karibu na wadhati, ataweza kukufungukia moyo ambayo anayapitia ama katika malengo yake, na utaweza msaidia. Na kuna wengine wanafanya baada ya kuongeleshwa na kukua karibu na wazazi, lakini wanapotoka. Cha zaidi na cha muhimu sana ni kuwaombea, ambayo umejaribu kumuongelesha, kumuonyesha njia na akapotoka, unajaribu kumuombea, kwa maana Mwenyezi Mungu anabadilisha kila jambo. Mimi kwangu nikapata mtoto wangu kwa njia moja ameingia katika hiyo maneno. Kitu cha kwanza sitamkemea, kwa sababu nikimkemea atanificha, lakini nikimleta akuwe karibu na mimi, akuwe rafiki yangu, tuanze kuongelea kwa kina polepole. Unajua rafiki anakufungukia kuliko hata dada yako. Sasa ukiweka wa mtoto akuwe rafiki wako wa karibu na rafiki wa dhati, utaweza kuongea naye polepole na ataweza kukuelezea aliingia katika hiyo hali kwa nini na aliingia lini. Na wewe katika mzazi uko pale, usimkemee, umlete karibu, umuonyeshe upendo ili umsaidie kurudi katika njia inayostahili ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kutufundisha. I hope nimejibu vizuri na nawapenda sana. Thank you.
Okay, sasa nataka utuelezee vizuri sana kwa undani. Tuseme wewe ni mzazi, umepata mtoto wako ako hapo ndani kwa hiyo kitu kabisa, ameshaingia, unaweza fanyaje ili kumwokoa katika hilo jambo?
Na ndipo nimesema kwamba ukijua, fanya huyo mtoto rafiki yako. Umfanye rafiki yako uweze kumleta karibu. Maana ukimleta karibu utaweza kuongea naye, lakini ukimkemea na umuongeleshe kwa ukali, wengine unapata anatoroka, anaenda. I think kama wengi wetu wakati tulilelewa, wazazi wetu walikuwa strict sana na kutuchapa Na kutukemea katika mambo. Wengi wetu tulikuwa tunafanya hiyo jambo yenye umekatazwa, na hiyo unakemewa kabisa, ukikatazwa ndio unafanya. Sasa saa hizi tusifanye hivyo, tusirudie hiyo maneno. Kuleta huyo mtoto karibu, ongea naye kwa upole na mrekebishe polepole, kwa sababu na usitarajie ati atabadilika kwa siku moja. Ni safari utakubali kwenda naye polepole mpaka arudi katika njia inayostahili.
Na mzazi mwenye ako na mtoto kama huyo sahi na anatuangalia, unaweza mwambiaje?
Naweza mwambia aweze kuleta mtoto wake karibu na yeye, amfanye rafiki yake aongee na yeye, amuongeleshe, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atabadilika.
Tunashukuru sana kwa kujoin channel yetu Vicky Intelligent. Mungu azidi kukubariki na kupea hekima ya kuongea. Najua wewe ni mchungaji, unaombanga sana, unahubiri na nakupenda sana. Since tujuane na my friend here Joy, my life has never been the same again. Ni mtu mzuri, ananipeanga advice, nikikosea ananikosoa. She's like my mom, she's like my friend and my sister. I love her so much. So tuendelee kusubscribe, kulike, comment. Na ukiona kitu yenye haijakufurahisha ama kitu yenye hujapenda kwa channel yetu, usiache kucomment hapo chini. Ucomment ndio tuendelee kurekebisha, na Mungu atazidi kuwabariki na kuwainua. Bye bye.
Bye.